Vikao vya Bunge vinaendelea jijini Dodoma ikiwa ni siku ya pili ya mjadala wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2023/2024 ambayo imeomba kiasi cha shilingi bilioni 119. Maombi haya yaliwasilishwa Mei 4 mwaka 2023 na waziri mwenye dhamana Ashatu Kijaji, ambapo aliliomba Bunge kuidhinisha kiasi hicho. Wabunge wameendelea na mjadala na huu ni miongoni mwa michango ambayo imetolewa bungeni jijini Dodoma.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru na mimi kwa kunipa fursa niweze kuchangia katika wizara hii ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kwa kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha leo kusimama katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee sana nimshukuru Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyopambana kutengeneza mazingira wezeshi kwa wawekezaji wetu wa ndani na nje. Mheshimiwa Spika, mimi nitakuwa na mambo mawili tu ambayo ningependa nichangie asubuhi ya leo. Mheshimiwa Spika, tunapoiangalia wizara hii ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, sisi wawakilishi wa vijana tunaziona ajira. Tunapoangalia wizara hii, sisi wawakilishi wa vijana tunaona ndiye mkombozi wa changamoto zetu sisi vijana. Mheshimiwa Spika, mimi nitaongelea kuhusu ubunifu kidogo. Mheshimiwa Spika, bado tunaona kuna changamoto katika wizara hii. Bado hatuna mikakati, bado hatuna mpango ambao unawezesha vijana wetu wabunifu na wavumbuzi. Mheshimiwa Spika, nasema haya kwa sababu moja, mbili au tatu. Mheshimiwa Spika, katikati hapa miaka miwili mitatu hii kumetokea vijana wavumbuzi wengi. Tumeona vijana wamevumbua Roko radios, tumeona vijana wamevumbua magari, tumeona vijana wamevumbua matrekta, tumeona vijana wamekuwa na ubunifu mbalimbali, lakini bado hatujaona mwendelezo wa bunifu zao. Mheshimiwa Spika, hata mkoa wetu wa Kigoma kuna kijana amevumbua Loko Radio, lakini hatuoni mwendelezo wa ubunifu wa kijana yule. Hatuoni serikali inapoingia kumsaidia kijana yule kuendeleza ubunifu wake. Bado serikali hatujaweka mikakati mizuri ya kuwasaidia wabunifu wetu wa ndani. Mheshimiwa Spika, wameongea hapa wabunge vizuri, kama ambavyo wabunifu wa pombe wameelezwa, kama ambavyo wabunifu wa magari wameelezwa, lakini bado hatuna mikakati ya kuendeleza bunifu zao. Mheshimiwa Spika, naongea hayo kwa sababu ilitokea hapa mwaka juzi, kuna kijana mmoja alivumbua redio, lakini cha kushangaza, badala ya kusaidiwa kwenda mbele zaidi, tukasikia kijana yule kapelekwa 5 na 6. Sasa unajiuliza Mheshimiwa Spika, kwa kijana mbunifu, kijana ambaye amekaa ametengeneza wazo, nini kilipaswa kufanyika? Kumuendeleza katika wazo lake au kumpeleka shule akasome form 5 na 6 ambayo haimsaidii sana kama wangeendeleza ubunifu wake? Mheshimiwa Spika, katika hili mimi ningependa kushauri sisi kama wizara tuje na mkakati wa incubation centers. Tunaposema incubation centers, hivi viwe vituo vya wavumbuzi na wabunifu. Tukiwachukua hawa wavumbuzi na wabunifu tukawaweka pamoja, kwanza inakuwa rahisi kuwapa elimu, kwanza inakuwa rahisi kuwaendeleza, na pili inakuwa rahisi hata tukiamua kuwapa uwezeshaji wa kimitaji, ni rahisi kuwa manage, lakini ni rahisi pia kuwafikia. Mheshimiwa Spika, incubation center hizi zitatusaidia. Inapokuja wizara kutoa taarifa, inaweza kutuambia katika miaka miwili hii tumetokea wabunifu 6, tumewaendeleza hivi, wamefikia hapa na mchango wao kwa taifa ni huu. Lakini leo wizara inaweza isiwe hata na database ya wabunifu kwa sababu bado mikakati na mipango hatujaiweka vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nishauri sana serikali kuhusu swala la incubation centers. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo la pili, ukisoma ukurasa wa 11 na wa 10 wa hotuba ya waziri, ameeleza vizuri namna ambavyo serikali imejitahidi sana kuwasaidia wazalishaji wa zabibu. Na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa ambacho mmekisema mmewasaidia. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi niseme jambo moja. Ukiangalia wazalishaji wa zabibu, hata kama serikali inasema imewapatia soko kwenye viwanda vidogo vya hapa Dodoma, bado changamoto ya soko ni kubwa sana. Na ninasema haya Mheshimiwa Spika kwa mambo makubwa mawili.
Mheshimiwa Waziri, sijui kama una taarifa viwanda hivi vidogo ambavyo mnasema serikali imewasaidia wakulima wa zabibu. Sijui kama una taarifa kwamba viwanda hivi bado vinashindwa kuwalipa wakulima wa zabibu kwa wakati. Mheshimiwa Spika, leo mkulima wa zabibu analima mwenyewe. Akimaliza kulima anapeleka kiwandani zabibu zake, lakini inamchukua zaidi ya miezi 8 mpaka mwaka kuweza kupata pesa yake. Na pesa yenyewe Mheshimiwa Spika anaipata kwa awamu na kidogo kidogo. Leo Mheshimiwa Spika, mkulima huyu ameipa kiwanda zabibu za milioni 2. Anaambiwa leo anapewa 200,000. Ataambiwa uje baada ya miezi 2 apewe 300,000. Uje baada ya mwezi apewe 100,000. Kwa mazingira hayo wakulima hawawezi kupenda kilimo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nini kifanyike hapa? Pamoja ya kuwa mmewatafutia soko kwa viwanda hivyo, bado viwanda haviwalipi wakulima kwa wakati. Na ukiongea na wamiliki wa viwanda, changamoto yao ni uwezo mdogo. Kwa hiyo kwa sababu changamoto ni uwezo mdogo, hawawezi kuchukua zabibu zote na kuwalipa kwa wakati. Nini kifanyike Mheshimiwa Spika? Kwanza mimi nishauri serikali iweze kuwasaidia hawa wamiliki wa hivi viwanda vidogo, iweze kuwapatia mikopo ya uwekezaji. Hatuwezi kuwasaidia viwanda hivi kama tutawapa mikopo ya kibiashara, haiwezekani, kwa sababu mikopo ya kibiashara ina riba kubwa Mheshimiwa Spika. Kwa mimi niombe serikali iingilie kati jambo hili. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kuliko kutumia nguvu kubwa kuanzisha mashamba mapya, ni bora kutumia nguvu hiyo kwenda kuwawezesha watu ambao tayari wako site na wanafanya shughuli hizo. Hii itawasaidia waone umuhimu wa kilimo na kuhamasisha wengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sana serikali, nguvu kubwa inayotumika kuanzisha mashamba mapya, ni bora itumike nguvu hiyo kuwasaidia watu ambao tayari wako site na wana changamoto ya kukuza mitaji yao ili waweze kufanya vizuri zaidi. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nilipenda sana niongelee SIDO, kwa sababu SIDO sisi kama vijana tulitamani na tulifikiria ingeweza kuwa mkombozi wetu. Lakini Mheshimiwa Waziri, bado una haja ya kupitia. SIDO zetu nyingi hali zao ni tete Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, sisi Kigoma pale na Mheshimiwa Waziri Mkuu hivi karibuni alienda pale kuzindua kiwanda cha kuchakata mafuta. Lakini ukikiangalia kiwanda kile bado utaona bado kiwanda kile hakina level ya kiwanda cha kisasa, bado mzunguko wake ni mrefu sana. Lakini Mheshimiwa Spika, kama hatutawekeza nguvu kubwa kwa SIDO, kama hatutatoa pesa kuwekeza SIDO, bado tutaendelea kuagiza vitu nje, bado tutaendelea mashine hizi tutaagiza nje, na SIDO haitakuwa na umuhimu tena. Leo Mheshimiwa Spika, ninavyoongea hivi, Watanzania wengi hawafanyi biashara na SIDO tena, wanaenda zao kuagiza vitu nje. Kuliko niagize kitu SIDO, kitu chenyewe bado ubunifu wake au teknolojia yake ni ya kizamani, bora niagize zangu kitu tu nje kwa haraka, gharama nafuu, lakini pia kinakuwa kiko updated. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sana serikali iwekeze nguvu sana katika SIDO ili vijana wengi wapate ubunifu huko na itusaidie kupata mashine nyingi, vijana wengi wapate kujiajiri. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo la mwisho, ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Mheshimiwa Spika, jana nimesikiliza michango ya wabunge wa mkoa wa Tanga, lakini nimesikiliza michango ya wabunge wengi nikajiuliza kunani Tanga, Mheshimiwa Spika? Ikabidi nifuatilie. Nimeenda kusoma hukumu ya Fair Competition Tribunal, nikabaki najiuliza Mheshimiwa Spika, hivi kweli Mheshimiwa Spika, katika nchi inayoongozwa na sheria, nchi inayofuata mifumo ya sheria, nchi kama hii ya kwetu Mheshimiwa Spika, hivi chombo cha serikali kinapata wapi ujasiri? Kinapata wapi ujasiri wa kupingana na maamuzi ya mahakama? Mheshimiwa Spika, mimi ningependa sana atakapokuja Mheshimiwa Waziri atuweke wazi, aondoe hii sintofahamu iliyokuwepo, atuelezee jambo hili tuweze kulielewa. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna haja sana ya sisi kama Watanzania kufuata sheria zetu. Tumeweka za nini kama tuna sheria na bado hatuwezi kuzifuata Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja.
Asante sana.